Ni katika hafla ya kula kiapo kwa wakurugenzi kutoka kiwanda cha chai cha Ndima, kaunti ya Kirinyaga. John Mithamo aliyekuwa akihudumu kama mjumbe wa bodi katika TBK na kuchaguliwa tena kuwasilisha kiwanda cha Ndima alitoa wito kwa TBK kushauriana na wakulima kabla ya kuunda sheria watakazofuata.
Tunataka kuambia TBK ambaye ndio regulator wa chai Kenya, tunataka kuambia kitu moja. Wakitaka kufanya kitu kwa majani chai, wanakuja wanauliza hawa wenye majani chai. Ni kweli ama si kweli? Si mambo ya kukaa kwa ofisi unaanza kupangia watu mambo ambayo hata hawaelewi.
Aidha, amesikitika kuwa uchaguzi wa hivi karibuni uliofanywa na IEBC ulisababisha wakulima wa chai kupoteza siku 2 bila kupata fidia yoyote.
Unawaletea IEBC inakataa kufanya uchaguzi wakati wamekubalia. Wakulima wanapoteza siku 2. Nani atalipa pesa ya wakulima? Nani atalipa? Kwa hivyo sisi tunataka tujitawale. Hatutaki kesi ya majani chai. Kama mtu anataka kupeleka factory kotini, akuje akae na wakulima wa hii factory chini, wakubaliane, apewe ruhusa aende wapi? Lakini before that hakuna mtu tutakubalia aende kotini.
Changamoto imetolewa kwa wakulima kuendelea kuzalisha majani chai yenye ubora ili kudumisha utendakazi mzuri wa kiwanda na kuwapa mapato zaidi wanapopeleka sokoni chai yao.
Kitu inaitwa unity. Tutafanya kazi na directors hawa wote tukiwa kwa umoja to make the right decision for our enterprise. Hii enterprise ni muhimu sana because ndio inaleta maendeleo kwa hii area yetu. Kwa hivyo sisi zote tushikane kwa sababu tunajua umoja ndio nguvu.
Caroline Moema, Undugu TV.